3,000 katika kaunti ya Meru wamenufaika na kambi ya matibabu iliyoandaliwa na M Pesa Foundation kwa ushirikiano na Zuri Health na hospitali ya Lion Sight First Eye katika shule ya msingi ya Mitungu. Huduma zinazotolewa katika kambi hiyo ni pamoja na ushauri wa huduma ya macho, uchunguzi wa saratani ya matiti, uchunguzi wa fistula, ushauri wa madaktari kwa ujumla, uchunguzi wa kisukari, ufuatiliaji wa shinikizo la damu na ushauri wa afya ya mtoto. Hii ni kambi ya 9 matibabu tangu kuzinduliwa katika kaunti ya Lamu, huku wakazi wa kaunti ya Nairobi, Kakamega, Machakos, Narok, Kisumu na Trans Nzoia na Nyandarua pia wakipata huduma za matibabu katika mpango huo unaolenga Wakenya 60,000 katika kaunti zote 47.
M Pesa Foundation is targeting to see about 3,000 patients who are going to be seen for various ailments. We have several doctors. So we are very happy today that this foundation or M Pesa Foundation have come to this place. As you have seen, there are so many people who have come around this place.
Our connection as a digital health company with the medical camps, we were plugged in to bring in the continuity of the care. So at the health camp today, we register you, we're able to get your details. And once we get your details and you're seen today, this is not a touch and go initiative, we're going to follow you up for the next year. So patients who are seen here today are going to receive follow-up for the next 1 year with whichever healthcare provider they got seen here today with.
This is the ninth within the series, and the reason is to bring healthcare, affordable healthcare, closer to the people. And it's part of what we believe in as a Safaricom, as the foundation, and Safaricom as a business. It's through kind of like giving back to the community and working closer with the community that you ensure they are healthy.